In Jesus, not of what he has spoken,
Kuamini katika Yesu, si kwa sababu ya kila alichosema, lakini kwa kila alichofanya.
but what he has done. And Jesus have done many.
Na Yesu amefanya mengi na mengi,
And he is keeping doing a lot of things for us.
na anaendelea kufanya mengi na mengi kwa watu.
So Mark doesn't waste any time talking about Jesus' genealogy,
Kwa hiyo Marko hapotezi muda kuzungumza kuhusiana na mianzo na historia ya maisha ya Yesu, lakini kitabu cha Marko
but the book of Mark starts with his mission.
anazungumza kuhusiana na utume wake, utume wake.
His mission. And Jesus did immediately.
Na Yesu alifanya mara tu, mara tu, mara moja,
Immediately. There's a phrase you can get from the book of Mark.
ndicho ambacho waweza kupata kutoka kitabu cha Marko.
But the third book called Luke.
Okay, kitabu cha tatu kinaitwa Luka.
Luke is a Gentile from Antioch.
Huyu ni mtu wa mataifa kutoka Antiokia.
The book of Luke explains the redemption story.
Okay, kitabu cha Luka kinazungumza kuhusiana na historia ya ukombozi.
Jesus who came for the sinners,
Yesu aliyekuja kwa ajili ya mdhambi, yule ambaye anawajali wa dhambi, yeye ambaye anaokoa dhambi.
who cares for the sinners, who saves the sinners. The book of Luke just portrays the power of the Holy Spirit.
Kitabu cha Luka kinazungumza kuhusiana na nguvu ya Roho Mtakatifu,
That Holy Spirit is doing a job to change the lives of people, to transform the lives of the people.
kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kubadili maisha ya watu.
The book of Luke tells us about Jesus as the great physician.
Kitabu cha Luka kinatuambia kuhusu Yesu kama tabibu mkuu,
He's a spiritual and physical healer.
kwamba yeye ni mtabibu wa maradhi ya kimwili na ya kiroho pia,
And he can heal you your physical and spiritual diseases.
na kwa hiyo anaweza kutibu magonjwa yako ya kiroho na ya kimwili.
Can somebody say amen?
Unaweza kupiga kelele kusema amina, amina.
Amen. So the book of Luke, it's a revival book.
Kwa hiyo kitabu cha Luka ni kitabu cha matengenezo na kitabu cha Mathayo
The book of Matthew speaks about the authority and power of Jesus as the king.
kinazungumza kuhusiana na mamlaka na nguvu za Yesu kama mfalme.
The book of Mark, Jesus as a servant.
Kitabu cha Marko kama kinazungumza kuhusiana na Yesu kama mtumishi, lakini kitabu cha Luka kama kinamzungumza Yesu kama Mwokozi.
But the book of Luke, Jesus as a savior. Now there's a fourth book called the book of John.
Na lakini kuna kitabu cha nne chaitwa kitabu cha Yohana.
John speaks about the divinity of Jesus,
Yohana anazungumza kuhusiana na uungu wa Yesu, mtu ambaye alikuwa Mungu,
the man who was God, the man who was in the beginning before the beginning began and the end before the ending ends.
mtu aliyekuwa mwanzo na kabla ya mwanzo, mtu wa mwisho na kabla ya mwisho, mtu wa mwanzo.
He's Alpha and he's Omega.
Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho.
He's the author and the finisher of our faith.
Yeye ndio mwanzo na mhitimishaji wa imani yetu.
God shows up in the flesh.
Mungu aliyefunuliwa katika mwili.
Jesus is the theological who became anthropological.
Oh, kwamba Yesu ambaye alikuwa katika mwili akatokea katika mambo ya kiroho.
Jesus, who was soteriological, became physiological.
Yeye ambaye alikuwa what would you make it? Yes, you have got it. Thank you.
Jesus is all in all. Jesus is all in all. Jesus, the only baby
Yesu kama mtoto
to make his mama.
ambaye alimfanya mama,
Then he came into his mama.
ambaye sasa alikuja tena aingia kwa mama na akatokea tena kwa mama
Then he stepped out from his mama. And lastly, he saved his own mama.
na mwishowe akamwokoa mama yake mwenyewe.
Jesus is the younger and the old than his mama at the same time.
Yesu ndiyo mtoto mdogo na ndiyo mkubwa, lakini pia ni mkubwa kwa mama pia ni
Jesus was Abraham's seed and was the Abraham savior.
yeye amekuwa pia mwanzo na mbegu ya Ibrahimu, lakini pia ni mwokozi wa Ibrahimu.
Jesus, who was David's son, was also the David savior.
Yesu ambaye alikuwa mtoto wa Daudi, lakini pia ni mwokozi wa Daudi.
Jesus, who created flesh, became flesh.
Yesu ambaye aliumba mwili, lakini yeye pia alifanyika mwili,
Jesus, who took a motherless woman from the body of man in creation,
ambaye alifanyika mwili katika umbo, katika mwili wa mwanamke,
but then he took a fatherless man from the body of woman in redemption.
lakini akachukua hali ya mtu akafanyika mwili, baadaye
Jesus was fully man and fully God,
ili awe kuweza kutuokoa. Alikuwa mtu kamili na alikuwa Mungu kamili pia.
fully human and fully divine.
Alikuwa mwanadamu kamili, lakini Mungu pia kamili.
Jesus as a man was born and laid in a manger.
Yesu kama mtu alizaliwa katika zizi la ng'ombe,
But Jesus as God, that bright morning, in Bethlehem,
lakini Yesu kama Mungu Lakini asubuhi ile njema katika Bethlehem,
the angels sang a beautiful song.
malaika waliimba wimbo mtamu, utukufu kwa Mungu mbinguni
Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward man.
na amani kwa watu wake waliowaridhia.
As man had no place to lay his head, but as God, Jesus said, in my Father's home there's a mansion, and I go to prepare the place.
Kama watu hakuwa na sehemu ya kulaza kichwa chake, lakini kama Mungu alisema, katika nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Oh, ninakwenda kuandalia mahali, na kama nakwenda kuandalia mahali, nitakuja tena, nitakuja tena kwa ajili yenu.
And if I go to prepare the place, I will come back for you. I will come back for you. Is anybody believe that Jesus will come back again?
Je, kuna mtu anaamini hapa na kwamba Yesu anakuja tena kwa ajili yako?
Can somebody say amen for Jesus?
Mtu anaweza kusema amina kwa ajili ya Yesu?
And Jesus said, I will come back again.
Na Yesu alisema nitakuja tena, nitakuja tena kuwarudisha tena nyumbani.
And I will come to take you to my home. Jesus, as a man, he said, I am thirsty.
Yesu kama mtu
I am thirsty.
alisema ninasikia kiu.
As God, he said, I'm the fountain of the living water.
Oh, kama Mungu alisema mimi ndio chemichemi ya maji ya uzima.
As a man, he said, I am hungry.
Kama mtu nilisema nahisi njaa.
As God, he said, I am the bread from heaven.
Kama Mungu alisema mimi ni mkate kutoka mbinguni.
As a man, he walked through the door.
Oh, kama mtu alitembea katika vumbi.
As God, he said, I am the door.
Oh,
I am the door.
what is that?
As God, he said, I am the door.
Kama
Kama Mungu alisema mimi ni mlango, I am the door.
oh yes. Kama
Yeah.
no, okay, sawa.
Jesus was so heavenly and so heavenly.
Yesu alikuwa mtu wa kidunia lakini pia mtu wa kimbingu.
So human and so divine.
Alikuwa mtu lakini pia Mungu.
So present and so beyond.
Alikuwepo.